Come on!
Dive into the world of sports with United TZA.
Ni wasaha mwingine tena ambapo tunakutana hapa kwenye chaneli yetu ya United TZA kwa ajili ya kupata updates chache kuhusu klabu yetu pendwa ya Manchester United. Karibu sana, na katika sehemu hii tutazungumzia machache kuhusu kile ambacho amezungumza Ruben Amorim kuelekea mchezo dhidi ya Arsenal, mchezo muhimu ambao utachezwa siku ya Jumatano ikiwa ni mchezo wa Premier League. Lakini pia nitakupa updates kuhusu hali ya kimkataba wa bwana Amad Diallo, ambapo habari kadhaa zimetoka siku ya leo kuhusu hali yake ya kimkataba, ikiwa ataongezewa au ikiwa ana mpango wa kuendelea kubaki klabuni Manchester United. Lakini pia na update kuhusu Bruno Fernandes ambaye alitolewa katika mechi dhidi ya Everton ambapo Manchester United waliibuka na ushindi wa goli 4-0. Lakini Bruno Fernandes akumaliza mchezo huo, alitolewa mapema. Vipi hali yake ya kiafya? Vipi, kuna majeraha yoyote? Tutapata habari hiyo katika video hii. Lakini pia na habari njema kuhusu Leny Yoro ambaye inaonekana sasa huenda tukaona debut yake rasmi akiwa kama mchezaji wa Manchester United. Hujambo, hujambo mwana soka, hujambo mwana United. Karibu sana, twende pamoja tupitie habari hizi chache. Unaweza pia kutufuatilia katika mitandao mingine ya kijamii kule Instagram, X na TikTok, kote huko unaweza kutupata kwa jina hilo hilo United_TZA. Tunakutana hapo pia kwa ajili ya kupata updates nyingine ambazo zinahusu klabu yako pendwa hii kila siku kupitia sehemu hii. Basi karibu sana. Tuanze na habari kuhusu Amad Diallo, na hii imetoka kwa bwana Fabrizio Romano ambapo amesema kwamba inaeleweka kwamba Manchester United hawajafikia makubaliano rasmi, lakini wamefanya maendeleo makubwa katika mazungumzo ya mkataba mpya na Amad Diallo, na amesema kwamba wangependa kupata mkataba huo ambao utamwacha klabuni kwa muda mrefu zaidi kabla mwaka huu wa 2024 haujaisha, kwa sababu inaonekana kwamba wana mpango wa kuextend clause iliyopo ya mkataba wa sasa hivi hadi mwaka 2026, lakini pia wangependa kumpa mkataba wa muda mrefu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu inaonekana kwamba ni mtu muhimu sana katika kikosi cha Ruben Amorim. Kwa hiyo bwana Amad Diallo anaonekana ataendelea kuwepo klabuni kwa muda mrefu zaidi. Ruben Amorim ametia tiki, amesema aongezee mkataba kadiri inavyowezekana. Kwa hiyo ni habari njema kwamba Amad atakuwepo kwa muda mrefu zaidi, na hivi karibuni tukapata habari kuhusu mkataba wake mpya ambao utamweka klabuni kwa muda mrefu zaidi. Basi hiyo ilikuwa ni update kuhusu Amad Diallo. Lakini jambo lingine ambalo ningependa kuzungumza ni machache kuhusu hali ya kiafya ya Bruno Fernandes ambayo alitolewa katika mechi dhidi ya Arsenal. Katika mchezo alitolewa katika mechi dhidi ya Everton ambapo Manchester United walipata ushindi wa goli 4-0. Bruno Fernandes akumaliza mchezo huo, alitolewa mapema. Je, kuna injury au kuna chochote ambacho ningependa kujua kumuhusu? Nilikuahidi kwamba nitakuja hapa kupa update kuhusu afya ya Bruno Fernandes. Na katika mkutano pamoja na waandishi wa habari, bwana Ruben Amorim amesema kwamba Bruno Fernandes hana shida yoyote. Amesema yuko tayari kucheza na wamekutana pamoja leo asubuhi. Amesema ni kijana ambaye hapendi muda mrefu sana wa kupumzika. Yeye baada ya mechi anakuwa tayari kwa ajili ya mechi nyingine, na hivyo yuko tayari na yuko fiti kucheza mechi dhidi ya Arsenal. Hana majeruhi, hana shida yoyote. Bwana kapteni yuko fiti na atashiriki kikamilifu katika mechi inayofuata dhidi ya Arsenal. Kwa hiyo tusio na wasiwasi sana, Bruno Fernandes is fit to face Arsenal on Wednesday. Hii ni habari njema sana sababu kuna wengi walikuwa washaanza kutilia mashaka hali yake ya kiafya, sababu ilionekana alitoka mapema, lakini pia baadhi ya picha zilionekana kwamba amefungwa barafu mguuni, kwa tukaanza kutilia mashaka huenda labda amepata majeraha, lakini inaonekana kwamba ilikuwa precaution na mapumziko, lakini inaonekana yuko fiti kwa ajili ya mechi muhimu dhidi ya Arsenal hapo Jumatano. Sawa. Ruben Amorim amefanya interview na waandishi wa habari kama ambavyo nimesema mapema. Miongoni mwa mambo amezungumza ni pamoja na hiyo update ya Bruno Fernandes ambayo nimeshakwambia tena, lakini pia kuna mambo mengine pia amezungumza na ningependa nikupitishe kwenye mambo hayo machache katika video hii. Jambo la kwanza, hii interview aliyofanya na waandishi wa habari au press conference ilikuwa ni kuhusu mchezo dhidi ya Arsenal, ambapo kwa kawaida press conference huwa zinafanyika pale Carrington, lakini hii press conference specifically imefanyika katika uwanja wa Old Trafford. Kwa nini? Ruben Amorim alijibu swali kwa kusema kwamba amesema tulikuwa na mkutano pamoja na wafanyakazi wengine Lakini tunafanyia hapa Old Trafford kwa sababu tunataka kuleta muungano mzuri, kwa sababu Old Trafford ni sehemu sana muhimu ya klabu yetu. Kwa tunataka tuweke muunganiko mzuri kati ya Old Trafford na uwanja wa mazoezi wa Carrington, kwa sababu wamesema hiki ni kitu ambacho hauwezi kununua, ukubwa wa klabu, na tunapaswa kutumia njia hiyo vizuri, kwa sababu tungependa kupata pointi muhimu sana katika mechi inayokuja dhidi ya Arsenal. Lakini pia maana ni kwamba tunapokuwa na mahusiano mazuri kati ya Carrington na Old Trafford na wafanyakazi, maanake tutaunganisha timu ya watu ambayo inafanya kazi pamoja kufikia mafanikio ambayo tungependa kufanya. Kwa hiyo baadhi ya press conference inafanyika katika uwanja wa Old Trafford sababu wangependa, anataka kuunganisha, kuonyesha kwamba hivi ni vitu muhimu: Carrington, Old Trafford, wafanyakazi, wachezaji na makocha wote ni kitu kimoja, na wanafanya kazi pamoja kufikia malengo ya klabu ambayo wameweka kwa muda mrefu sana. Sawa. Ametupa update kuhusu Leny Yoro katika press conference yake, akasema kwamba tumekuwa na tutakuwa na training session nyingine zaidi, lakini amesema kwamba huenda Leny Yoro akawa kwenye kikosi. Amesema kiafya anaendelea vizuri na anafikiri atakuwepo kwenye kikosi dhidi ya Arsenal. Akasema lakini siwezi kusema kwa uhakika sana sababu lazima niangalie baada ya session ya mwisho ya mazoezi ambayo tutafanya kuelekea mchezo huo wa Arsenal. Lakini amesema kuhusu kikosi, wachezaji wengine hawana shida kubwa, lakini wengine tu wamechoka, lakini kesho jioni tutafanya mazoezi na tutaweza kujua jinsi ambavyo kila mtu yupo. Lakini kuhusu Yoro alisema kwamba ni ana kipaji kikubwa sana. Anasema lazima kama klabu pia lazima tuwe waangalifu jinsi ambavyo tunamtumia kwa sababu ametoka majeruhi, lakini pia hajapata nafasi ya kufanya mazoezi pamoja. Anafanya mazoezi pamoja na kikundi kidogo cha wachezaji kwa sasa hivi kwa sababu bado hajapata fitness ya kutosha kufanya mazoezi pamoja na timu kubwa. Lakini amesema ni beki ambaye ana speed ya hali ya juu na ni beki wa kisasa kabisa. Amesema kwamba Leny Yoro ni mtu ambaye unamhitaji sana kwenye timu ambayo ina press vizuri sana kwa sababu yeye yuko mzuri kwenye kupress juu, yani kukabia juu, timu ambayo inashambulia kwa kukabia juu. Na amesema kwamba hicho ni kitu muhimu sana kwa mpira wa kisasa kwa sababu unapokuwa unakabia juu kuna washambuliaji ambao wana spidi na yeye ni mmoja ambaye ana spidi kubwa sana, anaweza kuweza kupambana na washambuliaji wa aina hiyo. Lakini pia ni mchezaji mzuri ambaye anapokuwa one against one anaweza kupambana na mastriker hao wazuri. Kwa hiyo lakini pia alisema kwamba ana ubora mzuri sana akiwa na mpira mguuni. Kwa hiyo niko excited sana, niko natamani sana kumuona akiwa kwenye kikosi. Kwa hiyo taarifa nzuri kuhusu Leny Yoro ni kwamba anatarajiwa kuwepo kwenye kikosi dhidi ya Arsenal. Of course hatutarajii kwamba aanze kwenye mechi hiyo kwa sababu ya hali yake ya fitness. Kwa hiyo inaonekana kwamba labda session za mwisho hizi mbili, hizi moja au mbili ambazo atazipata zitampa Ruben Amorim ukweli kuona hali yake ya kiafya ikiwa ataingia kwenye kikosi, lakini inaonekana kwa ufupi kwamba atakuwa kwenye kikosi dhidi ya Arsenal na anaweza akawa bench. Kwa hiyo huenda tukapata dakika chache kumuona Leny Yoro akiwa katika mechi rasmi dhidi ya Arsenal, akiwa ni mechi ya kwanza ya Manchester United. You know, the funny part is mechi aliyoumia pia ilikuwa ni mechi dhidi ya Arsenal kwenye pre-season, na baada ya hapo hatujawahi kumuona tena. Lakini habari njema ni kwamba anaweza akawa fiti kwa kucheza angalau kushiriki kwenye mchezo dhidi ya Arsenal, maana baada ya muda anaweza akacheza. Nafikiri kwa mpango mkakati wa Ruben Amorim baadaye ni kuja kumtumia Leny Yoro miongoni mwa wale mabeki watatu, alafu maybe Mazraoui anaweza akahamishiwa kwenye wing back moja, lakini so far Leny Yoro anaendelea vizuri na tunatarajia kwamba anaweza kaanza kuwa fit na kuanza kucheza mechi moja baada ya nyingine. Sawa. Jambo lingine ambalo amezungumza Ruben Amorim, ameongelea kuhusu mechi dhidi ya Arsenal ambapo amesema Arsenal, naomba nimnukuu hapa kwa Kiingereza kabisa, aliposema amesema Arsenal are the best team we face by far au so far. Maana ni kwamba amesema toka ameingia klabuni hajakutana timu bora kama Arsenal. Maanake amesema mchezo wa mwisho, yani mchezo wa jana dhidi ya Everton ulikuwa ni mchezo mgumu sana, lakini tumeshinda 4-0. Amesema lazima tufanye mazoezi machache, lakini lazima pia tujaribu kutumia dakika chache kwa wachezaji kwa sababu lazima tu manage dakika ambazo wanacheza ili wasiweze kuchoka sana kuumia. Na lakini pia Anasema wachezaji wengine wanakuwa fit kwa ajili ya kucheza dakika 60 au 70, lakini kila kitu lazima ufanye majaribio. Amesema ni ngumu kwetu kwa sababu Arsenal ni timu kubwa na ni timu ngumu ambayo huenda tukakutana nayo katika mechi hapo kesho. Kama nakumbuka kwenye mechi dhidi ya Everton baada ya kushinda goli 4-0, kitu kimoja ambacho alisema Ruben Amorim kwenye mechi ambazo kiliwashangaza watu wengi, alisema kwamba nina ujumbe kwa ajili ya mashabiki. Naomba tusahau kidogo kuhusu matokeo haya ya goli 4-0, tufocus kwenye mechi dhidi ya Arsenal kwa sababu katika mechi hii tulishinda 4-0, lakini kusema ukweli Everton walistahili kupata zaidi alichopata, maana alimaanisha kwamba kipindi cha kwanza Everton walikuwa vizuri. Kwa hiyo sometimes mpira ni unaweza kukaa na mambo ya ajabu sana, kwa sababu kwa mujibu wa Ruben Amorim kitu ambacho anaongea ni kitu ambacho ni sahihi kabisa, sababu kama katika mechi dhidi ya Everton tulishinda Manchester goli 4-0, lakini anaamini kwamba Everton kulingana na staili yao ya uchezaji na jinsi ambavyo walikuwa approach ile mchezo hata hasa kipindi cha kwanza walistahili kupata hata magoli mawili au hata goli moja. Kwa 4-0 inaweza ikakudanganya ukahisi labda timu ilikuwa katika kiwango cha juu sana, lakini ukweli ni kwamba Everton pia walicheza vizuri, lakini of course we got a win. Lakini pia akalinganisha na mechi iliyopita dhidi ya Bodo Glimt katikati ya juma, mechi ya Europa League. Akasema mechi ile tulitoka 3-2, lakini ile mechi tulistahili goli nyingi zaidi ya zile. Kwa hiyo wakati mwingine matokeo yanaweza kukudanganya. Kwa hiyo nafikiri tuache matokeo, tufurahie ushindi, lakini pia tujipange kwa ajili ya mechi inayokuja dhidi ya Arsenal ambayo itakuwa ni mechi ngumu sana. Nafikiri hii mechi itakuwa ni muhimu kwa sababu ni mechi ambayo itatuonyesha ubora wa kikosi katika mechi muhimu na katika mechi ngumu, kwa sababu of course Everton ni timu nzuri, Bodo Glimt ni timu nzuri pia, lakini sio kipimo sahihi cha kuona ubora wa timu na mfumo wa Ruben Amorim kama unaweza kufit kwenye wachezaji hao. Kwa nafikiri mechi hiyo ya Arsenal itakuwa ni mechi muhimu sana. Anasema kabisa kwamba ni mechi ngumu ambayo tutaenda kukutana nayo. Lakini amesema plani yake na Arsenal, amesema hatutaenda kupress muda wote, hatutakabia juu muda wote, lazima tujue moments za mchezo. Anachomaanisha ni kwamba katika plani yake ya mechi dhidi ya Arsenal hatakuwa akisukuma timu juu muda wote, lazima ajue ni muda gani wa kushambulia, ni muda gani wa kutunza mpira, ku maintain composure na ku maintain momentum ya mchezo. Anasema kwamba lazima atafute muda wa kudominate mchezo, yani kumiliki mpira kwa muda mrefu zaidi. Lakini anasema katika mechi tunajua jinsi ambavyo itakuwa ni vigumu sana kumiliki mchezo. Kwa hiyo ikiwa nitaanza kusema kila kitu, ninachoweza kusema ni kwamba lazima tuwe na ujasiri na tucheze mchezo mzuri. Huyu ni kocha, huyu anajua ambacho anakifanya. Nitakwambia kwa nini. Miongoni mwa makocha ambao wanafanya makosa makubwa sana, na makosa haya pia alikuwa akiyafanya Erik ten Hag. Alikuwa anaamini katika ubora wake. Anapoenda kucheza na timu kama Man City au Arsenal, anaamini mimi naweza nikaenda kwa mfumo ule ule ambao nimezoea na bado nikawafunga. Lakini kumbe ukiwa kocha bora, kuna moments ambazo unapaswa kutambua kwamba hii timu iko bora zaidi yangu, ubora wake uko wapi, udhaifu wake uko wapi. Lazima ujue kwamba hii timu nikienda siwezi kupishana nayo. Kwa hiyo nafikiri ndicho anachojaribu kusema hapa Ruben Amorim kwamba katika mechi ya Arsenal huwezi kupishana na Arsenal kwa sababu tayari wana ubora, waonyesha timu ile hapa chemistry kutuzidi sisi. Kwa hiyo maana ni kwamba lazima atengeneza timu, atengeneza plani ya mchezo katika maana ya kwamba atakuwa anaangalia moment. Kuna muda wa kushambulia, kuna muda wa kudefense, kuna muda wa control mchezo, kuna muda wa kupress. Sio kila muda una press kwa sababu ukipishana na Arsenal of course watakuzidi na watafunga magoli mengi sana. Kitu ambacho ni muhimu sana kwenye mechi kama ya Arsenal, lazima ujue jinsi ya control mchezo na ni muda upi wa kushambulia na ni muda upi wa kukaa na mpira. Kwa hiyo nafikiri plani yake hiyo ni nzuri na inaweza ikatupa sana matokeo. Jambo lingine ambalo ameongelea ambalo limenishangaza ni zile nyimbo ambazo walikuwa wanaimba mashabiki kuanzia jana. Kumekuwa na mashabiki wanaimba wimbo wa kumshangilia Ruben Amorim na kuimba jina lake sana katika mechi. Amesema I don't like that. Yeye amesema kwamba hapendi. Na amesema kwa nini hapendi? Amesema kwa sababu mimi najisikia aibu, mimi ni kocha tu, lakini wanaokuwa uwanjani, wanaopambana ni wachezaji. Kwa nafikiri wachezaji wanastahili sifa zaidi yangu mimi. Kwa hiyo he is modest, nafikiri hiki ni kiasi, ni aina fulani ya sifa nzuri ambayo alionayo. Hapendi sana kujielekezea fikira, lakini pia kujichukulia maujiko yote. Lakini ukweli kwamba amesema kwamba hicho ni kitu muhimu sana, lakini mimi sipendi sana kuimba jina kwa sababu nahisi wachezaji na timu kwa ujumla inafanya kazi yake uwanjani na si mimi peke yangu kama kocha. Kwa hiyo nikiimba jina langu peke yangu nahisi kama mimi napata aibu.
Jambo lingine pia ameongelea sifa nyingi sana, amemwagia Noussair Mazraoui. Amesema kwamba kwenye mchezo ni top player kwa sababu anaelewa vizuri sana mchezo, anaelewa plani vizuri sana ya mchezo, anajua jinsi ya kushambulia, anajua jinsi ya kudefense na anajua ana ufundi mwingi sana mguuni, na pia anajua kushikilia mbinu za kiufundi ambazo kocha anamwelekeza. Amesema ni mzuri defensively, lakini pia ni mzuri akiwa one against one. Amesema ni mchezaji wa kisasa na huyu mchezaji muhimu sana kwa klabu yetu hapo baadaye. Hizi ni sifa kubwa sana ambazo amempa Mazraoui kwamba ni mchezaji ambaye anategemea kumtumia kwa muda mrefu sana, kwa sababu amesema, kwa sababu kwanza ana ubora wa kiufundi, anajua kudefense vizuri, anajua kushambulia vizuri, lakini pia ni beki wa kisasa ambaye anaweza akamtumia vizuri sana katika mfumo wake. Hii ni habari njema pia kwa sababu tumekuwa tukimuona Mazraoui, kila mtu amekuwa akimsifia Mazraoui jinsi ambavyo anaonyesha ubora wa hali ya juu sana, na sishangai kuona kwamba bwana Ruben Amorim pia anamsifia katika press conference yake pamoja na waandishi wa habari. Basi hayo ni machache ambayo amezungumza Ruben Amorim, akasema ngoja nije hapa nikupe update hizo. Ikiwa umechelewa kuingia kwenye video hii, kwa ufupi yale ambayo amezungumza ni machache, lakini angalau ametuambia kwamba Leny Yoro yuko fiti, anaweza akashiriki kwenye mchezo dhidi ya Arsenal, lakini pia ametuambia Bruno Fernandes pia hana shida yoyote, yuko fiti, atacheza mchezo dhidi ya Arsenal. Lakini pia amesema mchezo wa Arsenal pia plani yake ni kwamba ataangalia moments za mchezo, muda wa kumiliki mchezo, muda wa kushambulia na muda wa kupress. Lakini pia tumepata update kuhusu Amad Diallo, ambapo taarifa kutoka Fabrizio Romano inasema kwamba Amad Diallo anaweza kuongeza mkataba wa muda mrefu pamoja na klabu hivi karibuni. Basi hizo ni update chache ambazo ningependa kushiriki na wewe katika wasaa huu mfupi tunapozungumzia klabu yetu ya Manchester United. Karibu sana, na ikiwa hujatufuata kule mitandao mingine ya kijamii kule X, Instagram na TikTok, kote huko unaweza kutufuata kwa jina la United_TZA, na kule kote unaweza kupata habari nzuri sana kuhusu klabu yako pendwa ya Manchester United. Lakini pia hapo chini tuachie maoni yako, like na kushare video zetu, subscribe pia ili usikose chochote ambacho kinakujia kupitia channel yetu hii. Kwa sasa naomba nikutakie wakati mwema. Tutakutana tena kwenye mechi ambayo tutaongelea matarajio ya mechi yetu dhidi ya Arsenal hiyo Jumatano. Nikutakia wakati mwema kwa sasa.
Dive into the world of sports with United TZA.